Alikuja duniani kuwatafuta wenye dhambi ili apate kuwasafisha kwa damu yake, ili wapate neema ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule mbinguni wenye dhambi hawaingii, vinyonge havitaingia, waoga hawaingii mbinguni. Haleluya! Waongo hawana nafasi mbinguni. Lakini huku duniani alipoacha enzi na mamlaka na utukufu wake, aliamua, alikaa na wazinzi, alikaa na walevi, alikaa na wapiga rushwa, madili, watoza ushuru, wengi tu alikaa nao, ili awaite, awaonyeshe kwamba yeye ni Mungu, waweze kuipokea. Lakini amepaa mbinguni, hakai na wenye dhambi huko, amewaita ili watubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuja kwa walio wake, bali walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Na hapa nitakuja kukufundisha. Kuna watu wanafikiri kwamba kuliamini jina la Yesu inatosha. Nitakufundisha jina la Yesu. Jina la Yesu, ili uweze kulikubali jina la Yesu, ni lazima kwanza usizaliwe katika mwili, ya maana ya kwamba usiwe na mapenzi ya mwili, wala usizaliwe kwa ajili ya dunia hii, wala usizaliwe kwa ajili ya mtu, bali uzaliwe kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya maana mambo ya dunia unayatenga, mambo ya mwilini unaachana nayo, mambo yanahusu mashosti na marafiki, mme au mke anayekushawishi mwache Yesu unaachana navyo. Wewe unasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya Mungu. Ukisoma katika neno, wakati Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha ni kwa nini alisema ya kwamba wale walioliamini jina lake. Ukisoma Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake. Jina lake ni Mshauri wa Ajabu. Haleluya. Hiyo ni jina la Yesu. Jina la Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Jina la Yesu ni Baba wa milele. Jina la Yesu ni Mfalme wa amani. Haleluya. Wale walioliamini jina la Yesu, ina maana wamekubali ushauri wa Yesu. Yesu anasemaje anapokushauri? Maana yeye ni mshauri wa ajabu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Haleluya. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anawashauri. Huwezi kusema umeliamini jina la Yesu wakati jina lake ni mshauri wa ajabu. Anawashauri, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba pasipo kuja kwangu. Ana ushauri mwingi. Ina maana yule atakayeishi katika ushauri ndiye atakayekuwa amelikubali jina la Bwana. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninao muda mrefu wa kukuelezea kwa habari ya majina haya, lakini leo sikupata neema hiyo. Nimetamani nikuambie kwa kidogo nini maana umeliamini jina la Yesu. Jina la Yesu haimaanishi kwamba nimekupokea Yesu leo kuwa Bwana maisha, Mwokozi wa maisha. Ushauri aliyokupa unaishi nao. Je, ni mshauri wa ajabu? Je, kwako ni Mungu mwenye nguvu? Haleluya. Wewe unamtegemea nani? Mungu mwenye nguvu, ina maana tegemeo lako, jua iwe mvua, haleluya, iwe shida iwe raha, iwe afya iwe magonjwa, unamtegemea nani? Au ni ukiona kimbunga kinavuma, ukiona shida unamwacha Yesu, ila raha zikija unaanza kupiga mapambio, unampenda Yesu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Mwenye nguvu wakati wa shida atakuwa tegemeo lako. Mwenye nguvu wakati wa majaribu atakuwa Ukimwona kuna mlokole ambaye wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa majaribu anamwacha Mungu, huyo hajaliamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema yeye ni Baba wa milele. Baba wa milele. Hakuna saa baba anaweza kumwacha mtoto. Baba wa dunia hii wanaweza kuacha watoto, lakini si baba. Wakati wote utajua ya kwamba Bwana yu pamoja nawe. Yeye ni Baba. Hata unapomwendea unajua unaongea na baba yako. Unapomwendea katika shida zako, unapotafuta kumwongea naye, unazungumza kama baba yako. Ni wa milele, hata kuacha. Baba wa dunia hii watatembea na wewe wakiwa hai, wakifa hawana habari na wewe, au ukifa, lakini yeye yuko na wewe sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye ni mfalme wa amani. Na ndio maana mahali pengine anasema tafuteni kuwa na amani, tena anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ina maana kama kweli unaliamini jina la Yesu, haleluya, ni lazima uwe mtu wa kutafuta kuwa na amani, tena kwa bidii. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ukimwona mtu anahangaika anapoona imekosekana amani kati yake na mwenzake, anatafuta kuwa na amani, huyo ameliamini jina pekee la Mwana wa Mungu, naye Mungu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunao Wakristo leo wanasema ninaliamini jina la Yesu, lakini ukiangalia kila pande ya dunia ana maadui, lakini hatafuti kuwa na amani nao. Anapokuwa kwenye shida anamwacha Mungu, maana Mungu si mwenye nguvu kwake. Haleluya. Anapokuwa kwenye shida amjui kama yeye ni Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuwa katika kukata tamaa na kuvunjika moyo, hajui ya kwamba yuko mshauri wa ajabu ambaye ni Yesu Kristo. Nenda kwake, atakushauri, atakwambia mwanangu, katika hili jikaze moyo, mimi nitakutia nguvu, utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Na utavuka ng'ambo salama, maana yeye ni Mungu asiyesema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja kwako, ninataka nikutambulishe, huyu ni Mungu aliyeishi katikati yetu. Ziko namna nyingi kwenye Biblia ukiona jinsi Mungu alivyojitahidi kuwatambulisha wanadamu ya kwamba Yesu ni Mungu, lakini wanadamu wamekataa kukubali Yesu ni Mungu, wakamtemea mate. Wakati mwingine walimwita Mungu, wanamwita Yesu, wewe tumejua sasa wewe una pepo. Yaani najiuliza, yaani kuna mtu anamuita Yesu anamwambia una pepo? Anamjua Yesu? Hao mitume wenyewe walipoenda kuona huko Yesu walishangaa, huyu ndio aliyekuja akaishi kwetu. Unajua, unapomwona rais, nitoe mfano rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko sasa madarakani, haleluya. Unajua, anapokuwa chini ya madaraka, anapokuwa amekalia kiti chake cha enzi cha utukufu wa urais, akitamka neno, mamlaka zote zinatenda kwa ajili ya kushika lile neno lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na pale alipo ana ulinzi. Unajua, hawezi akatokea mtoto wake akaingia pale kirahisi hivyo, hayo mambo ataishia huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale zinazofuatwa ni protokali za kiutawala na utukufu aliopewa. Akienda pale, hata kama ni mume wake hatambuliki. Bwana Yesu asifiwe. Hana nafasi. Unajua hakuna kiti cha mume au cha mke rais, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukisoma kwenye katiba sijaona mamlaka ya mke wa rais au mume wa rais. Kama nyinyi mmesoma, mtanitafuta baadaye mniambie, ili siku nyingine nibadilishe mahubiri. Haleluya.
Na mamlaka Ikulu, na wanajua sasa hivi rais ameenda kwenye familia yake kule, atapika chakula, atacheka, ata nini, atafanya vyote, lakini akitoka akavaa mamlaka yake ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ninasema hivyo nipate kukueleza ya kwamba haimaanishi kwamba Yesu alipovua utukufu, enzi na mamlaka zake amebadilika. Yesu atabaki kuwa ni mwana wa Mungu, tena atabaki kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo wale waliomdharau na wanaoendelea kumdharau kwenye dunia hii, wale wasiopokea Yesu hata leo, ambapo tunapiga injili wampokee, wanatuona kama tumepitwa na wakati. Upo wakati utatuona tuko mbele ya wakati kuliko wakati wenyewe. Haleluya. Sisi tunazungumza habari ya maisha yako baada ya kufa, tuko mbele sana. Hatuzungumzi habari ya haya dunia hii, tunazungumza habari ya maisha yako baada ya sasa. Huwezi kutuita tumepitwa na wakati, labda akili yako iwe haijaelewa nini unazungumza, lakini sisi tuko mbele ya wakati. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, enzi na mamlaka na utukufu wake, anatupenda sisi, ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Aliamua kuingia kwenye tumbo la mwanadamu kuanzia kuzaliwa kwake. Kabla ya kuzaliwa kwake, Nabii Isaya anatabiri ya kwamba atazaliwa mwana. Anazungumza, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme uko mabegani yake. Amelitaja ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, tena ni mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake hayana mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake utakwenda kuthibitika na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Nazungumza Nabii Isaya katika Isaya 9:6 mpaka ule mstari wa 7. Haleluya. Na mahali pengine Isaya mwenyewe anasema tumepewa ishara kwa ajili yetu, bikira atachukua mimba. Kuanzia kuzaliwa kwake, kuishi kwake, hata kufa kwake kunamtambulisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomwacha Yesu kwa haraka ni watu ambao hawamjui Yesu ni nani, hawaelewi ya kwamba Yesu ni nani, na hata leo ulimwengu haujajua Yesu ni nani. Ngoja nikwambie, hata wakati ule kulikuwa bado hawakumtambua ya kwamba ni Yesu ni nani. Ukisoma katika Biblia katika Luka 9 mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 20, Yesu aliona kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ninachotamani kukuambia mahali hapa, mwili na damu, kwa maana kwa njia ya akili na uwezo wa kawaida wa mwanadamu huwezi kumtambua Yesu Kristo. Wale waliomtambua Yesu hata leo, wanaomfuata Yesu hata leo, waliolipokea jina lake hata leo, wamefunuliwa na Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa akili zako, na ndio maana kuna watu wengi wenye akili hapa duniani, ukiwauliza habari ya Yesu na Mungu hawakuelewi. Kuna maprofesa wengi, haleluya, kuna wanasayansi wengi wa ufumbuzi wa mambo mengi ya teknolojia, lakini habari ya Yesu Kristo hawataki hata kuijua, kwa sababu kwa akili za damu na nyama huwezi kufunuliwa.
Lazima uwe umejaliwa na Yesu Kristo na Mungu ya kwamba ukamjua. Yesu anamwambia Simoni Petro ya kwamba heri yako wewe, maana si kwa damu wala kwa nyama umefunuliwa haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji neema ili kujua ya kwamba Kristo Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninazungumza na wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo lakini hawamjui Yesu ni nani, hawaijui imani wanaoifuata ni ipi. Wakati mwingine Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawachukua anawapeleka hata sehemu ya kusali. Na alipofika huko katika Luka ile 9 kuanzia mstari wa 27, Biblia inasema katika Luka 9:27, nami nawaambieni kweli, wapo katikati ya hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa anazungumza kwa baadhi ya watu waliokuwepo pale kwamba hawatakufa, anataka waonyeshe ufalme wa Mungu. Unajua, kwa akili za wanadamu, akili za damu na nyama, huwezi kupata picha ufalme wa Mungu ukoje, huwezi kuelewa. Na ndio maana hata alipokaa na wanafunzi wake akawaambia, sikilizeni, kuna watu katikati hapa hawatakufa mpaka uone ufalme wa Mungu, yaani uone alafu uhadisie, ili watu waweze kuiona ile picha vizuri. Biblia inasema baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa pamoja na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari ya kufariki kwake atakapotimiza Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mambo mengine, mstari wa 36 unasema, alipokuwa akisema hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaanza kuonyesha utukufu wake, waanze kumwelewa. Wanaogopa. Wingu linashuka, uso wake unang'aa, mavazi yake yanabadilika, wingu linashuka, wanamuona Eliya na Musa, wanaongea kwa habari yake ya kifo atakachopitia pale Yerusalemu. Na ghafla inatokea sauti kutoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Huu ni utambulisho wa wazi kwa wanadamu ambao Mungu alifanya kwamba huyo Yesu nimemleta, nimemvua mamlaka na uweza na utukufu, lakini haimaanishi kwamba msimsikilize, maana amebeba kusudi la wokovu katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari nyingine ambayo Yesu Kristo alijitambulisha yenyewe ni katika Yohana 14 mstari ule wa 8 hata mstari wa 11. Biblia inasema Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu Ndani yangu? Hayo maneno ninawaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi yenyewe. Maana nyingine, umemwona Yesu, umeshamwona Baba. Maana nyingine, umemwona Yesu, umemwona Mungu. Unaposema utuonyeshe Baba, utuonyeshe Mungu, haleluya, Yesu anashangaa, anamwambia Filipo, nimekaa na nyinyi siku zote hizi msinitambue, ya kwamba ukishaniona mimi usitegemee tena kumtafuta baba mwingine, maana huyo baba unayemzungumza anakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na kama mnisadiki, basi yeye anayefanya kazi ndani yangu msadikini kwa ajili, aminini kwa ajili ya zile kazi. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo Yesu alionyesha kwamba yeye ni Mungu, kuna mambo aliyafanya ambayo ni ya uweza mkubwa ambao hauwezi kufanya na wanadamu wa kawaida. Jambo hilo nitafundisha wakati mwingine nikipata neema, lakini leo yatosha ni kujulisha kwamba Yesu ni Mungu. Yesu aliacha enzi na utukufu vile unavyomwona, na usitegemee kumwona Mungu wa tofauti na wewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tegemea kumwona Mungu anafanana na mwanadamu, lakini akiwa kwenye enzi na mamlaka na utukufu wake hauwezi kumtazama kwa macho, na kila goti litapiga na ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Tuendelea kusoma katika Yohana 1 mstari wa 29 hata mstari wa 31, nitaruka wa 34. Ninataka nikueleze na nataka nikufundishe ili imani yako isije ikatetereka kwa jinsi yote yoyote ile ambayo unaweza ukakutana katika dunia hii leo. Kuna mafundisho mengi. Yuko Mkristo mmoja amesali mahali hapa, lakini ananipigia simu ananiambia, baba, ninaomba unikopeshe, kanisa linikopeshe shilingi 500,000. Nikamuuliza ya nini? Simtaji jina. Akasema nimeambiwa na mtumishi mmoja nitoe 500,000 kwa ajili ya ukombozi. 500,000. Ana kazi, ana chochote, anaambiwa ili ukombolewe leta 500,000, na ameiacha injili, ameshageukia injili za watu wengine. Hii injili 500,000 ndiyo iliyopeleka Yesu msalabani ikakukomboa wewe, ya kwamba Yesu anahitaji pesa ili ukombolewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hicho tunachosema toa kwa ajili ya ukombozi, hatukwambii toa milioni 2 au toa milioni 3. Kile ambacho Bwana anasema, hata ukiwa na shilingi 500. Haleluya, Bwana upokea, maana Bwana anahitaji sadaka, lakini hataki kiwango gani. Lakini ukimwona mtumishi anakwambia lete mzigo wa 500,000, lete milioni 1 ukombolewe, bila hiyo Mungu apokee. Jiulize, huyo ni Mungu gani? Mungu pesa huyo. Haleluya, Mungu huyo ni Mungu pesa, sio Mungu tunayemwabudu sisi, si huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapotea kwa sababu ni wepesi kuigeukia injili nyingine. Labda na sisi tungeuza injili tungekuwa na watu wengi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mtume Paulo anawaambia kwa Wagalatia, kwa nini mnamwacha huyu Yesu kwa wepesi namna hiyo? Yeye aliyetuita kwa neema ili twende katika wokovu, yeye aliyetoa nafsi yake ili ife kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 1:29, 31 na ule mstari wa 34. Siku ya pili yake Auchukuaye dhambi ya ulimwengu wote. Huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Mstari wa 34, nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Yohana alikuja ili kumshuhudia Yesu, maana Biblia inasema alitumwa mtu kutoka mbinguni ili aishuhudie hiyo nuru, na yeye mwenyewe hakuwa hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie kitu kimoja ambacho itakusaidia. Ni lazima uijue Injili ya kweli iletayo wokovu. Ni lazima umjue Yesu unayemfuata. Wengine wanaweza kukwambia ni mwanadamu. Si mwanadamu, yule ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo 3:13 mpaka ule mstari wa 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia, akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe naye waja kwangu? Na Yesu alipokwisha kubatizwa, ukisoma katika mstari wa 16, baada ya kukataa na baadaye Yesu kumwambia imetupasa kutimiza haki yote. Mstari wa 16, Yesu alipokwisha kubatizwa na Yohana, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara ya pili tunaona sauti inatoka kutoka mbinguni. Ishara ya hua, kwa maana yule njiwa anashuka kama Roho Mtakatifu, ilikuwa ni ishara si kwa ajili ya wanadamu, ilikuwa ni ishara kwa ajili ya Yohana Mbatizaji. Unaweza ukaniuliza kwa nini, na mimi nitakujibu. Lakini ishara nyingine, kile kitendo cha ua kutoka juu mbinguni na kukaa juu ya Yesu Kristo kilikuwa kinamtambulisha Yesu kwa Yohana Mbatizaji. Ila ile sauti iliyosikika kutoka juu mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa, ilikuwa ni sauti ya Mungu kumtambulisha Yesu kwa makutano wote waliofika pale kwa ajili ya ubatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ilisikika, hawezi kusema hawakuisikia sauti, maana walisikia sauti ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa nini nataka nikwambie ni kwamba ishara ya hua ilikuwa ni ishara ambayo Mungu anamtambulisha Yesu kwa Yohana. Ukisoma katika ile Yohana 1 mstari wa 33 na ule mstari wa 34, utaona ya kwamba Yohana mwenyewe alipewa ishara. Na hakuna mwanadamu, hakuna mtume wala nabii yoyote ambaye waliwahi kumwona hua akitoka juu mbinguni akishuka juu yake. Hakuna, bali ni Yesu tu wakati wa kubatizwa. Ukisoma Yohana 1:33-34, Yohana anasema mbatizaji, wala mimi sikujua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Ina maana kitendo cha kumwona Roho anashuka na kukaa juu yake ni ishara ambayo Yohana alipewa na Mungu ya kwamba watakuwepo mayesu wengi yamkini, lakini huyo ukimwona Roho anashuka Kutoka juu mbinguni anakaa juu yake, huyo ndio mwana wa Mungu. Haleluya! Naye anasema wakati amekwisha kubatiza, anasema nami nimeona, nami nimesadiki, nami nashuhudia, huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya! Maana alipewa ishara. Ishara ile haikuwa kwa ajili yako, ishara ile haikuwa kwa ajili yangu, ishara ile ilikuwa ni kwa ajili ya yeye aliyetumwa kumshuhudia. Kwa hiyo hata anapomshuhudia, alipoiona ile ishara, anakuwa na ujasiri wa kusema huyu ni mwana wa Mungu. Hata ukisema vipi, anakwambia nimemuona, nimeiona ishara niliyopewa na Baba, ya kwamba nimeona Roho akishuka kutoka juu mbinguni akatua juu yake. Kwa maana yeye ndiye aliyepewa kazi ya kumshuhudia. Ili aweze kumshuhudia kweli, lazima aione ishara. Akapewa ishara ambayo ni hiyo Roho Mtakatifu anajua, naye akasema nimeiona ishara, nimeiona ishara, huyu namshuhudia ni mwana wa Mungu. Lakini mimi na wewe tulisikia sauti. Haleluya! Na sauti ile walisikia wote, wakaambiwa huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ulimwengu leo umekataa sauti ya Mungu, na ndio maana wakati mwingine watumishi wa Mungu tunaweza tukahubiri sana, lakini wasisikie. Kama watu hawaisikii sauti ya Mungu, wataisikiaje sauti ya watumishi wa Mungu? Haleluya! Na ndio maana mtumishi wa Mungu amesema neno moja, amesema neno moja asubuhi alipofundisha, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ili uwe kondoo wa Kristo ni lazima utaisikia sauti yake, na sauti yake amekufundisha utaisikia kwa jinsi gani? Kwa neno la Mungu, kwa mafundisho ya watumishi, hata kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa malaika mlipata kipindi kizuri cha kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaongea nasi kwa namna nyingi, basi kupitia sauti hizo utaisikia sauti ya Bwana. Lakini leo Bwana ametamani nikutambulishe ya kwamba usimwache Yesu kwa alama. Yesu hakuwa mwanadamu, Yesu ni Mungu, naye ni mwana wa Mungu aliye juu, na aliyemuona Yesu amemuona Mungu, maana huyo Mungu akaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wala huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kule mbinguni ukienda ukimtafuta Mungu hautamuona tofauti, maana sisi ni mfano wake. Utamuona mfano wa mwanadamu, na amejaa utukufu na neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenye nguvu na mamlaka. Wazee wenye uhai wanne hawafanani na Yesu, wala hawafanani na Mungu. Maserafi, makerubi hawafanani na Mungu, nimekueleza. Haleluya. Malaika unawaona hawafanani na Mungu. Wakati fulani tu wao wanavaa maumbo ya wanadamu ili kutokutuogopesha, maana wengine mkiona malaika ndio mtazimia kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimetafuta Mungu anifunulie hawa wazee 24 wakoje. Nataka na mimi niwajue wakoje, maana nimeangalia kwenye Biblia, lakini na uhakika hawafanani na Mungu. Mimi na wewe tunafanana na Mungu. Kwanza ni lazima ujivunie jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, jitahidi sana kutafuta uso wa Bwana, maana huyu Mungu anakupenda wewe, ni mfano wake. Haleluya. Anakutafuta maana wewe ni mfano wake. Amekufia maana wewe ni mfano wake. Anakuita uende kuishi mbinguni maana wewe ni mfano wake. Hana anayefanana naye ulimwengu mzima, hata huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hana, anatamani wanadamu wanaofanana na yeye. Akiwaangalia wenye uhai wanne, anamuona ndama, huyu hapa simba, huyu hapa tai, huyu kidogo ana kauso cha mwanadamu. Akiangalia maserafi ndio kabisa, yani anachanganyikiwa Mungu. Akiangalia makerubi ndio baraka kabisa, tena wana sura huku na huku na huku na huku, macho pande zote, wana mabawa na nini, lakini akiangalia duniani anauona mfano wake, ya kwamba wale wanafanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu.
Makofi mengi mengi, jishangilie na wewe. Haleluya! Wewe ni mfano wa Mungu aliye hai. Bwana akiangalia kule juu mbinguni, akiangalia chini, anawaona wanaofanana na wewe. Yeye anatupenda kwa sababu ametuumba kwa mfano wake, naye anatuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Mungu siku ya leo.